4. Nguvu ya akili. Vijana hao wamesafiri saa kadhaa kutoka jiji la Ulan-Ude kupitia sehemu za msitu hadi kambi karibu na ziwa Baikal ambapo watatumia wikendi. Wameweka hema zao, wamepika chakula kitamu kwenye moto wazi, na sasa wamekaa karibu wakila chakula chao cha jioni na kuzungumza kwa raha. Wacha tukae kimya kwa muda, anasema Natalia Petrovna mara tu chakula cha jioni kitakapomalizika, na jaribu kufahamu ulimwengu unaotuzunguka. Sikiliza kila sauti na uangalie kila upande. Kisha, baada ya muda, anauliza, je, unaweza kusema kitu kuhusu kile ulichosikia, kuona, kuhisi au kufikiria? Nilisikia sauti za kriketi, anasema Boris. Nilihisi ubaridi wa upepo ukivuma kutoka ziwani, anasema Nadia. Nilifikiria jinsi mwezi ulivyo mzuri usiku wa leo, anasema Marina, akionyesha mwezi kamili. Igor pia anaangalia angani, nilijaribu kupata nyota angavu zaidi. Ulimwengu ulionekana kuwa mkubwa sana na nilihisi mdogo sana, asema Anton. Acha nikuulize kitu. Vitu ulivyotaja: kriketi ndogo, upepo, mwezi mkali, nyota nyingi. Kufanya kile ulichofanya tu. Je, wanaweza kufikiria? Je, wanajua wapo? Anauliza Natalia. Hapana. Hakuna hata mmoja wao anayeweza kufikiria, anasema Ivan. Mwezi haujui unang'aa, anasema Marina. Ziwa halijui kuwa lina samaki ndani yake, anasema Nadia. Kriketi hutoa sauti zao tu, anasema Boris. Nyota haziwezi kujua ni kubwa kiasi gani, anasema Anton. Kwa hivyo, unaona, Anton, unaweza kuwa mdogo ikilinganishwa na ulimwengu, lakini Mungu amekupa zawadi maalum ambayo hakuna kiumbe kingine inayo. Mungu amekupa zawadi ya akili na ufahamu, anasema Natalia, na kumkabidhi Vera nukuu, ambayo anaisoma kwa mwanga hafifu wa moto. Akili ni, kwa kweli, zawadi ya thamani zaidi aliyopewa mwanadamu na fadhila ya kimungu. Mwanadamu peke yake, kati ya viumbe vilivyoumbwa, ana nguvu hii ya ajabu. Nina swali lingine, anaendelea Natalia Petrovna. Jua, upepo, dunia na mabilioni mengine ya vitu katika maumbile. Je, yeyote kati yao anaweza kukataa kufanya kile ambacho asili imewawekea? Je, jua linaweza kuamua kutotoa mwanga? Je, upepo unaweza kuamua kutovuma? Je, mmea unaweza kuamua kutokua au mbu kutouma? Bila shaka hapana, anasema Elena. Lakini tuangalie, anasema Natalia. Tunatumia sheria za asili kujikomboa kutoka kwa mapungufu ya ulimwengu wa mwili. Usiku tunaweza kuwa na mwanga kwa sababu tunaelewa sheria za umeme. Asili haikutupa mbawa, kwa hivyo tunafikiria jinsi ya kuruka kwenye ndege. Macho yetu yanaweza kuona tu hadi sasa, lakini tunatengeneza darubini kutazama sayari za mbali. Tunafanyaje hivi? Tuna hamu ya kujua. Tunauliza maswali na kupata majibu, anasema Marina. Tunagundua jinsi asili inavyofanya kazi kwa kutumia akili zetu, anaongeza Anton. Kweli ni nguvu ya akili ambayo inatuwezesha kufanya mambo haya yote.
Abdul-Baha anasema kwamba Mungu ameweka ndani yetu upendo kwa ukweli. Ikiwa sio kwa upendo huu, ubinadamu haungefanya uvumbuzi wowote. Bado tungekuwa mateka wa maumbile kama mwanadamu wa zamani alivyokuwa mamilioni ya miaka iliyopita, anasema Natalia. Lakini sio kila mtu hufanya uvumbuzi, Igor adokeza. Sidhani kama ninaweza kugundua kitu chochote muhimu kama umeme. Labda, anasema Natalia. Lakini unaweza kuelewa sheria za asili wakati mtu anakuelezea, ambayo ndio wanasayansi hufanya. Wanagundua jinsi maumbile yanavyofanya kazi na kisha wanatuelezea sisi wengine. Mara tu tunapojifunza sheria za maumbile, tunazitumia kwa maisha yetu na kwa njia hii kila mmoja wetu anachangia maendeleo ya ubinadamu. Kwa hivyo, unaweza usifanye ugunduzi mkubwa wa kisayansi. Lakini unaweza kujifunza kutoka kwa sayansi na kutumia matunda yake. Sayansi ni ya ubinadamu. Ni mali yetu sote. Kisha anamuuliza Nadia asome. Sayansi ni utoaji wa kwanza kutoka kwa Mungu kuelekea kwa mwanadamu. Viumbe vyote vilivyoumbwa vinajumuisha uwezo wa ukamilifu wa nyenzo, lakini nguvu ya uchunguzi wa kiakili na upatikanaji wa kisayansi ni fadhila ya juu iliyobobea kwa mwanadamu peke yake. Viumbe na viumbe vingine vinanyimwa uwezo huu na kufikia. Mungu ameumba au kuweka upendo huu wa ukweli ndani ya mwanadamu. Natalia anawauliza Lida na Vadik wasome nukuu hiyo tena ili kikundi kiweze kutafakari vizuri maana yake. Nina hakika nataka kuwa mwanasayansi. Nitasoma kila kitabu kilichopo kuhusu sayansi, anasema Boris. Sayansi ni uwanja mkubwa sana, anasema Natalia. Kuna matawi mengi yake. Hakuna mtu anayeweza kujua yote. Na zaidi ya hayo, kuna zaidi ya kuwa mwanasayansi kuliko kujifunza kile wengine wamegundua. Jambo muhimu zaidi ni kukuza nguvu hizo za akili ambazo mwanasayansi anahitaji zaidi. Kwa mfano, lazima uendeleze nguvu ya uchunguzi. Uchunguzi ni tofauti na kuangalia tu mambo. Akili zetu sio kamera ambazo hupiga tu picha za vitu. Mwanasayansi anauliza maswali kila wakati, ni nini kinatokea hapa? Inafanyikaje? Ili kutazama, unatumia macho yako ya mwili, lakini pia unaangalia kwa jicho la akili yako. Tunaonaje kwa jicho la akili zetu? Anauliza Boris. Acha nijibu swali lako kwa kukuambia juu ya kitu ambacho sote tunajua leo, lakini kile kilichochukua ubinadamu maelfu ya miaka kugundua. Kwa muda mrefu zaidi watu waliamini kwamba baadhi ya viumbe hai viliibuka peke yao kutokana na vitu ambavyo havikuwa hai. Wazo hili linajulikana kama kizazi cha hiari cha maisha. Fikiria juu ya kipande cha nyama, kwa mfano, ambacho kimeachwa kuoza. Ikiwa unaitazama tu kwa macho yako ya mwili, utaona kwamba baada ya muda funza huonekana kwenye nyama. Kwa kuwa hautaweza kuona funza hawa walitoka wapi, itabidi uhitimishe kwamba kwa namna fulani hutokana na nyama inayooza yenyewe. Kipande cha nyama hakiko hai, lakini maisha yanaonekana kutokea kwa hiari kutoka kwake.
Kwa karne nyingi, watu waliamini kuwa hii ndio ilikuwa ikitokea. Halafu, katikati ya karne ya 17, daktari wa Italia kwa jina Francesco Redi alihoji imani hii. Alianza kutazama kwa akili ya kutafuta na akafikia hitimisho kwamba funza walitoka kwa mayai yaliyowekwa na nzi kwenye nyama iliyooza. Hakuweza kuona mayai, kwa hivyo ili kujua ikiwa alikuwa sahihi au amekosea, aliweka vipande vya nyama kwenye chupa kadhaa, ambazo zingine zilikuwa wazi hewani na zingine zimefunikwa. Funza walionekana tu kwenye nyama kwenye chupa wazi ambazo nzi wangeweza kuingia. Bwana Redi lazima alikuwa mwanasayansi mzuri. Inakuwaje hatujawahi kusikia habari zake hapo awali, anauliza Olga. Kweli, kwa kweli watu hawakuacha wazo kwamba maisha yanaweza kutokea kupitia kizazi cha hiari kutoka kwa vitu visivyo hai. Ni baada ya miaka 200 tu, majaribio ya mwanasayansi wa Ufaransa yalishawishi kila mtu kwamba maisha yalitoka tu kwa maisha. Lazima umesikia juu yake. Natalia anawatazama kwa kutarajia. Huyo alikuwa Louis Pasteur, sivyo? Anauliza Boris. Uko sahihi, anasema Natalia. Natumai mfano huu umekuonyesha ni kiasi gani cha kufikiria kinaingia katika uchunguzi mzuri. Kwa hivyo, ili kuwa mwanasayansi, ninapaswa kujifunza kufanya uchunguzi mwingi, anahitimisha Boris. Uchunguzi wa uangalifu, anasema Natalia Petrovna, na majaribio ya busara. Unaona, unapotazama maumbile na kuuliza maswali, maoni yanakuja kwako. Unafikiria maelezo fulani juu ya jinsi na kwa nini mambo hufanyika jinsi yanavyofanya. Ili kuangalia mawazo yako, unahitaji kufanya majaribio. Hivyo ndivyo Redi alivyofanya. Hakuendelea tu kuangalia nyama inayooza. Alipanga mambo ili vipande vingine vya nyama vitembelewe na nzi na wengine hawatatembelewa. Kwa nini watu hawakuacha wazo la kizazi cha maisha baada ya jaribio lake, anauliza Elena. Labda kwa sababu alionyesha tu funza wanatoka wapi. Kila aina ya vitu huonekana kwenye vitu vilivyooza kutoka mahali popote, anasema Boris. Hiyo inawezekana, anasema Natalia. Wakati darubini iligunduliwa muda fulani baadaye, watu walijifunza juu ya viumbe hai vingi vidogo sana walivyowaita vijidudu, na mara nyingi ilionekana kama hizi ziliundwa kwa hiari. Hapo ndipo Pasteur mzuri wa zamani alipokuja. Sawa ya, anauliza Anton. Vizuri. Bado. Mnamo 1745, kasisi wa Kiingereza alikuwa na idka ya kuvutia. Kila mtu alijua kwamba ikiwa walichemsha kitu, vijidudu kawaida hufa. Kwa hivyo alifanya jaribio lingine. Alichemsha mchuzi wa kuku na kisha kuiacha ipoe kwenye chupa iliyofungwa. Baada ya muda, vijidudu zaidi vilionekana. Alidhani hii ilithibitisha kumekuwa na kizazi cha maisha cha hiari. Kisha akaja Pasteur, anasema Igor. Hapana, anasema Natalia.
Miaka kadhaa baadaye, kuhani wa Italia alidhani vijidudu vinaweza kuwa hewani vilivyoachwa kwenye chupa, ambayo iliingia kwenye mchuzi baada ya kuchemshwa. Kwa hivyo alifanya jaribio lile lile, lakini alichomoa hewa yote kutoka kwenye chupa na kuifunga. Unafikiri nini kilitokea? Wakati huu, hakuna viumbe hai vidogo vilivyojitokeza kwenye mchuzi. Hiyo ilipaswa kumaliza hoja, anasema Lida. Si kweli, anaelezea Natalia. Watu walisema vijidudu vinahitaji hewa ili kupata uhai na hiyo ndiyo sababu hawakuonekana. Inaonekana kama hoja inaweza kuendelea milele na milele, anasema Vera. Hapana, kwa sababu mnamo 1859, Louis Pasteur mchanga alifikiria jaribio la busara zaidi. Aligundua kuwa vijidudu hewani labda vilibebwa na chembe ndogo kama vumbi. Kwa hivyo, alichemsha mchuzi kwenye chupa na kisha akapasha moto shingo ya chupa hadi ikawa laini ya kutosha kuinama kwa umbo la S. Hewa inaweza kufikia mchuzi, lakini ilipopita kwenye mkunjo kwenye shingo ya chupa, vumbi na chembe zingine zingekaa hapo. Kwa furaha yake, katika jaribio hili, hakuna viumbe vidogo vilivyokuwa kwenye mchuzi. Alipoinamisha chupa ili mchuzi uguse chembe zilizokusanywa kwenye shingo, mchuzi ulijaa viumbe hai baada ya muda mfupi. Kwa hivyo katika jaribio moja, alionyesha kuwa maisha yalitoka kwa maisha na kwamba viumbe hai vidogo vilikuwa kila mahali na hata vilielea angani. Mazungumzo ya jioni yanafikia mwisho. Kabla ya vijana kwenda kwenye mahema yao, Natalia Petrovna anawajulisha kwamba asubuhi iliyofuata, baada ya sala za alfajiri na kifungua kinywa, wataenda kwenye matembezi ya asili na kufanya uchunguzi wa uangalifu. Ili kumaliza somo, wanakariri nukuu zifuatazo. Baraka zote ni za kimungu lakini hakuna inayoweza kulinganishwa na nguvu hii ya uchunguzi wa kiakili na utafiti ambayo ni zawadi ya milele inayozaa matunda ya furaha isiyo na mwisho. Mwanadamu anawahi kula matunda haya. Baraka zingine zote ni za muda mfupi, hii ni mali ya milele. Kwa hivyo unapaswa kuweka mbele juhudi zako za dhati kuelekea upatikanaji wa sayansi na sanaa. Kadiri mafanikio yako yanavyokuwa makubwa, ndivyo kiwango chako cha juu katika kusudi la kimungu. Mtu wa sayansi anatambua na amejaliwa maono ilhali yule ambaye ni mjinga na kupuuza maendeleo haya ni kipofu. Akili ya kuchunguza ni makini, hai, akili isiyo na huruma na isiyojali ni kiziwi na imekufa. Maendeleo ni ya aina mbili, nyenzo na kiroho. Ya kwanza hupatikana kupitia uchunguzi wa uwepo unaozunguka na ni msingi wa ustaarabu. Maendeleo ya kiroho ni kupitia pumzi za Roho Mtakatifu na ni mwamko wa roho ya fahamu ya mwanadamu kutambua ukweli wa uungu.